Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa nafasi yake ameona kuna changamoto ya upungufu wa wahudumu wa afya katika hospitali zetu. Baada ya kuona hivyo, na hasa huduma ambazo zinahitaji madaktari bingwa, akaona asambaze madaktari bingwa nchi nzima katika hospitali zote za wilaya ili waje kutoa huduma sehemu ambayo wananchi watakuwa wanatembea umbali mrefu, basi yeye waweze kuwafikia wananchi wale. Na mimi nashukuru mmefika, lakini vile vile tunashukuru Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na yeye kwa nafasi yake kama waziri wa afya ameweza kuratibu zoezi hili ambapo sisi kama Mafia tumenufaika na mpango huu kupitia nyinyi. Ndugu zangu, kama ambavyo katangulia dokta na kama ambavyo wasemaji wengine wametangulia, leo hii mpaka leo hii wagonjwa 370 na ngapi? 76, 376 wamepata huduma hapa kama ndani ya siku 5. Kama hawa madaktari wasingekuwepo, hawa wagonjwa 376 sisi tuliokuwepo hapa tungeweza kuwamaliza wote, eh? Tungeweza kuwamaliza ndani ya siku 5? Tusingeweza. Lakini hawa wameweza kupambana na wakafanya hizo tiba za upasuaji na mambo mengine. Kwa hiyo naomba kwa nafasi pekee tuwapigie makofi. Lakini kabla sijaendelea, nadhani wagonjwa na ndugu wa wagonjwa ambao uko hapa, tunajua kabisa yoyote anayekuja hospitali haji kwenye furaha. Ukimwona yoyote amekuja hospitali, basi amekuja kwenye matatizo. Kwa yoyote ambaye amekuja hospitali, aidha anauguliwa au anaumwa mwenyewe au kaja kumsindikiza ndugu yake au jamaa yake kuja kumuona. Kwa yoyote ambaye anakuja hospitali ana uhitaji wa kupona, kwa kuponya afya yake kwa haraka. Kwa hiyo niwaombe wauguzi ambao mpo hapa, mnayemuona akiingia getini yoyote, ukiacha wale bodaboda wanaopaki pale, yoyote akiingia pale tumpokee kwa tabasamu. Sawa ndugu zangu, tuwe na lugha nzuri kwao, kwa sababu wanapotoka kule wanakuja hapa, wanajua hapa wanakuja kupata matumaini, wanakuja kupata usalama wao wa kiafya, lakini wanakuja kupata utajiri wao wa kudumu, kwa sababu utajiri wa kwanza wa binadamu upo kwenye afya. Kama afya sio nzuri, huna utajiri. Unaweza ukawa na hela nyingi sana, unaweza ukawa na mali nyingi sana, ukawa na watoto wengi sana, maana watoto pia ni utajiri, lakini kama huna afya njema, bado wewe sio tajiri. Kwa hiyo wanapokuja hapa wanahitaji huduma ya haraka, lakini wanapokuja hapa wanahitaji lugha nzuri, wanapokuja hapa wanahitaji huduma nzuri. Kwa hiyo nafikiri kitendo cha hawa kuwepo sio tu wamekuja kutibu, lakini wakati mwingine tujifunze kwa wao jinsi ambavyo walikuwa wanapokea nini wateja. Sawa ndugu zangu, tumekuwa tukilalamikiwa sana wahudumu wa afya kwenye lugha, na hasa wamama wajawazito pale ambapo wanakwenda na mimba kwa ajili ya kujifungua, palikuwa panakuwaga na lugha ambazo sio nzuri. Sidhani kama ni wote mko hivyo, lakini kuna vijitabia hivyo kwa baadhi ya watu kwamba wewe si umetaka mwenyewe mchezo huo, eh? Unapiga kelele ya nini? Wakati mwingine anambia siwezi kusukuma. Huwezi kusukuma, nyanyua kama unavyonyanyuaga kule kitandani na mumeo. Yaani kuna lugha fulani ambazo sio nzuri, ambazo zile lugha unapompa yule mama, yeye yuko kwenye uchungu, sasa unazidi kumpandikizia nini uchungu. Na imani lugha zile kwa wale ambao walikuwa wale wa afya ya uzazi huku walikuwa wanahudumia wazazi, lugha zile huko hawajazitoa, si ndio? Yani hawa wamekuja wakiwa tayari wako vizuri, na wanajua wanakuja kufanya nini. Sio kwamba nyinyi hamjui mnakuja kufanya nini, lakini kuna baadhi yetu tunalalamikiwa, na mimi miongoni mwa watu ambao wapata taarifa, mimi mmojawapo kwa hapa.
Lugha. Yaani hapa tukirekebisha lugha tu, tukimpokea mtu kwa bashasha zote vizuri, wala hakuna shida. Kipengele cha lugha, na mbaya zaidi lugha zile tunazitoa sisi wanawake, na utakuta mama mjamzito anasema ah, bora nikifika hospitali ile nipokelewe na daktari wa kiume anizalishe daktari wa kike. Sahihi? Nina taarifa, sio kwamba sina, ninazo. Hawa mama wanasema bora hospitalini pale nimkute daktari wa kiume anizalishe daktari wa kiume kuliko mkute nesi au wa kike. Utapewa vipande pale mpaka uchanganyikiwe. Kwa mimi natamani, kwa sababu sisi wanawake ndio ambao tumebeba mimba. Mimi na imani kuna madaktari wa kike ambao pia tumezaa. Chukulia ile hali wakati umebeba ile mimba, hali inavyokuwa, alafu upate majibu ya namna hiyo. Kwa mimi na imani kupitia hawa tutakuwa tumejifunza mengi sana, lakini nasema sio wote, kuna baadhi yenu ambao taarifa ninazo. Nadhani daktari, siku ya kwanza tulipokutana na wakuu wa idara nilikutipu hii habari na nilitaka kuja kuongea na watumishi wote wa afya hapa kutokana na changamoto ambayo ilikuwepo, lakini na imani kuwepo kwa hawa tutazaliwa upya, si ndio? Tuzaliwe upya, sawa? Mnanihitaji tena nije tuongee eh? Nishaongea? Wale wananchi baadaye ndio watasema. Wananchi mnasemaje? Nije kuongea nao nimemaliza, niendelee? Inatosha. Kwa hiyo msingi tubadilike jamani, sawa? Tubadilike, wananchi wetu wanahitaji huduma, lakini vile vile zamani ndo palikuwa nayo mambo ya kuanza kukaa kumsema huyu kaja mgonjwa umemsema, lakini kuna ile hali mgonjwa amekuja amepanga foleni. Kuna haja gani mgonjwa anapanga foleni asubuhi, kafika saa 1 anakaa mpaka saa 7 mchana, saa 6 hajapata huduma. Hivi kuna haja gani? Yaani unapita unamtazama, unaenda unarudi, unapita unamtazama, hiyo kitu haijakaa vizuri. Lakini boksi la maoni na taarifa, boksi la maoni hapa lipo kama halipo, wananchi tunatoa maoni, umeona taarifa hizo zote. Mimi bahati nzuri ninazo taarifa zote. Nani ambaye anahusika kwenye kutoa yale maoni kwenye boksi? Eh? Lazima tumtafute mtu ambaye kweli huyu mtu kweli ni wa watu, ambaye atatoa na ataweza kukaa kuongea na nyinyi. Lakini pia niwapongeze kwa kazi pia ambayo mnaifanya. Dosari zipo kama hizo ambazo nimesema, lakini kwa kazi kubwa pia mnafanyaje? Mnaifanya, nisiwavunje moyo. Kwa hiyo ile spirit yenu ya kazi mliokuwa nayo mwanzo, muendelee nayo hivyo hivyo na mzidishe pale ambapo mpo. Kila mtu kwenye sekta yake, kama uko kwenye sekta ya meno, uko kwenye sekta ya macho, ya uzazi na nyingine zote, basi tufanyeje? Tushiriki vizuri na tuwe